Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ni ya 5 mstari ni wa 2. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka asubuhi siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana. Sema amen. Kila mtu aseme na kumbe. Wafilisti walipoamka asubuhi wakapata Dagoni ameanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana. Sema amen. Aya, inua mkono sasa na ukuwe serious. Sema Baba, chochote kitasimamishwa mbele yangu, hata kama ni korona ianguke. Sema chochote, hata kama ni uchawi, hata kama ni laana, yawe ni magonjwa, chochote kitasimamishwa mbele zangu, kama Dagoni alianguka, uchawi wao uanguke, mapepo yao yaanguke, magonjwa yao yaanguke, mitego yao ianguke, ushirikina wao uanguke kwa jina la Yesu. Kama vile Dagoni alisimamishwa mbele ya sanduku la Bwana, Dagoni akaanguka. Leo natangaza kizuizi waliosimamisha mbele yangu kwa jina la Yesu, mateso, magonjwa, mipango mibaya, wanaoketi wanaonipangia kwa jina la Yesu, kama Dagoni alivyoanguka waanguke. Maandiko inasema casting down every thought, every imagination. Sasa tunaangusha kila wazo la kishetani, kila fikira, kila mipango ya kuzimu tunaiangusha kwa jina la Yesu. Maandiko inasema tukiangusha ngome, tukiangusha wazo, kila wazo la kishetani, kila fikira tunaiangusha, tunakataa, haitakuwa na uwezo wa kusimama mbele zetu. Leo tumebeba sanduku la Bwana, sisi tumebeba sanduku la Bwana. Hatutaruhusu Dagoni, hatutaruhusu korona isimame mbele ya Wakenya kwa jina la Yesu. Tunatangaza leo, roho ya Dagoni inaanguka, mapepo, magonjwa, ushirikina, mitego, anguka. Tunaishambulia, tunaiteketeza. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Chochote kimekamata nyota yako leo tunakiangusha. Maandiko inasema tukiangusha kila wazo, kila fikira ipate kumtii Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Angusha mfalme zao, angusha mitego yao, angusha laana zao, angusha. Sema by fire. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Ondoa hiyo. Hiyo imekuwa nyingi, lakini sijali. Ondoa hiyo message. Sema amen. Tumesoma andiko katika kitabu cha Samueli, First Samuel chapter 5 verse 2. Kila mtu angalia pale kwa Bible inasema namna gani? Wafilisti wakachukua sanduku la Mungu, sema yes. Wakalitia katika nyumba ya Dagoni, sema yes. Wakaliweka karibu na Dagoni, na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka. Dagoni amefanya nini? Dagoni amefanya nini? Na kumbe Dagoni amefanya nini? Kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana. Wakamtwaa Chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakatoa Dagoni wakamsimamisha